Tukitegemea mamlaka, saa zingine inaweza tufeli, lakini kama Mungu anaweza simama upande wako na akutetee, awe atakayejibu maombi, ni bora. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa okay, nimesafiri kutoka mbali kule ambako nilitoka kumenyesha usiku mzima mpaka asubuhi ya leo. So nilipokuwa natoka sipati barabara nzuri ya kutembea, ni matope. Alafu kitu ikaniingia katika mafikira zangu, mimi ni matope. Yaani mimi vile nilivyo, mimi ni tope. Nikajiuliza, Mungu, nafsi yangu itakuwa baadhi ya tope ama ni mwili na mabaki ya mwili wangu ambayo itakuwa tope? Nikajifananisha jana nilipokuwa ninatazama runinga, mamlaka, uwezo na nguvu za watu ziliisha kama wamekaa ndani ya ndege, inaisha. Yaani wewe ukifikiri mahali huko ni salama, Mungu akuambie, Mungu akupe kibali, ujue kama kweli mahali ulipo ni salama. Wengi tunatamani hata tukiona pengine ndege ikipita, unajiuliza ni lini Jehova nitapata kibali niruke. Pengine ukijifikiria kama mwanadamu, kule wale ambao waenda na ndege wako salama. Nikajiuliza, nikajijibu, kumbe sisi sote tutapita tu. Uwe na uwezo. Kuna mtu mmoja anashikilia mamlaka ya uwezo wako ambaye ni Mungu. Uwe ukimuuliza Jehova, hata kama niko na uwezo, Jehova inaenda pamoja nami. Wewe unajifanya maskini, hauna chochote, ama wewe umekuwa mnyonge sana. Katika unyonge mwambie tu Bwana, katika unyonge huu bado sijahitimu, bado ninakuhitaji Jehova, nipe kibali mbele zako, nikawe mtu, nikatamanike ama niishi. Wale ambao bado tunang'ang'ana na maisha, wale ambao bado tuna struggle na hali. Juzi nilimwambia senior pastor, ama tulikuwa tunaongea na wengine, nikasema nilipeleka mtoto akajiunga na shule kusoma, hii sijui ni grade 10 ndio wanaenda secondary, I don't know. Wamekaa shuleni 1 month, wakaja nyumbani, pengine mko hapa, wamekuja nyumbani for holiday ya mid term, alafu wanakuja na fee structure ingine. Mimi nilijikaza, nikajinyima, nikakopa, nikakilia school fees. Alafu in 1 month amekuja nyumbani na fee structure tofauti. Yaani wameongeza kwa wale ambao tumekuwa huko, wameongeza, okay, niliambiwa ni zinavali, wameongeza 16,000. Na waliwaambia clear fees when she comes back. Sijamaliza deni lile ambalo nilikuwa nimekopa nimalize, lakini fee structure imekuja ingine na wameweka tahadhari already, ni clear fees kabla hajaingia. Ya kwanza sijamaliza. Yaani kama sio Mungu, nataka kukutia moyo wewe uliye hapa, usijione uko bora. Kama sio Mungu, hatuwezi, my friend, hatuwezi, hatuwezi. Yaani nataka kujipa tu moyo, hata ninapotembea watu wanasema okay, pastor yeye akafadhali akanyagi matope, lakini ninajijazia tu mimi ni matope. Hata kama niko namna gani, mimi ni matope. Mwisho wa safari yangu sitakuwa mimi. Heri Mungu abebe tu roho, lakini mimi ni tope. Church, ninataka kuhubiri tamanio la mwanadamu. Wakati wewe uko hapa ama wakati tumekaa hapa, Yaani nashindwa jinsi vile naweza. Nasoma kitabu cha Mathayo 15 mstari wa 24. Nitasoma tu mstari moja tafadhali. Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Yaani wewe jisikie, Mungu ashakuambia wewe ukikaa hapa, yeye kuja kwa Yesu hapa hakukuja kwa walio na mamlaka, amekuja kwa waliopotea awarejeshe kwa nyumba ya Bwana. Sio watu wote Mungu ametumwa kwao. Wewe ulioko hapa, tafuta kibali, mwambie Jehova, pengine ni mimi Lord unatafuta. Na kama Mungu anaweza kuwa anatafuta wewe na umekaa hapa na hujajijua, watafutwa, alafu ihappen Mungu akupate. Alice, Pastor Alice the other day walinishtua kidogo, but nilijiamini nina uwezo. Akaniuliza, ukipewa nafasi ya 2 minutes to address the president utamwambia nini? Nikajiuliza, am I, niko, am I ready? Have you prepared me? Alafu niambie enda kwa president. Unajua hata ukipelekwa kwake na 2 minutes, hata kama ni wewe, sioni kama utaaddress yale unataka. One, uko scared. Si mtu kama mimi mtaongea na yeye hivi. Sasa wewe ukinipa 2 minutes, sijaabsorb, ndio nikuwe conducive kwa address yeye, na unanipa 2 minutes, hakuna kitu utafanya. Ninataka kukuprepare wewe ulioko hapa, mtu wa Mungu. Tuko na neema kama hiyo. Should Jesus come now, you are given 2 minutes. Wewe utamwambia nini Yesu? Utamwambia nini? Utamwambia ni watoto, utamwambia ni nyumba, utamwambia ni njaa, utamwambia ni mapato, ama uko na nini mkononi? Tukamwambia Bwana, Bwana, haja yangu ni hii, in 2 minutes. Hiyo ni mtihani kubwa, lakini nataka kukupa moyo. Sisi ambao tuko hapa hatuendi na wakati. Wakati wetu ni wakati bora na Mungu. Niko na siku mzima ya kuaddress my Lord. Ninaweza mwambia ile nataka kuanzia asubuhi, na wakati nilio nao ni wakati wa Mungu. Tena mbele za kanisa nataka kukupa umati wa watu, usikutishe kwenda kwa Jehova. Mungu haendi na umati wa watu, ni jinsi vile nimejitoa na Mungu atanijibu jinsi vile anavyotaka. Na zaidi ya yote, nikiwa na Mungu, ule uzito nitakaopewa sitaki kujua, nitabeba. Mungu akiniambia you are worth 10 million, nitabeba milioni 10. Na kama atasema I'm worth 50 bob, ni hapo. Na nitaridhika. Yaani uzito ule ambao nitapewa hautanijalisha. So Biblia inasema, yaani nataka kujiuliza, Mungu akianza kutembelea watu, anataka kuaddress perhaps tuassume hapo kwa ofisi, alafu tumepanga laini tunamuendea. Ukiwa kwa laini, ukiwa kwa foleni, unajiuliza nitafika saa ngapi kwa Mungu? Lakini ajabu, utakapofika inakuwa tena shida ingine. The other time nilikuwa na toothache, nikaenda hapa kukutoa ama kutibiwa. So when I was on the queue kungoja, fikira zikaniuliza, yule aliyeenda huko anapitia yapi? Na imagine I'm the next patient. Alafu naona wakibeba beba vitu kama chuma. Nikajiuliza, ninaweza withdraw nitoke hapa? Na in fact hii vitu zinaendaga in a way that vinakutisha vyote. Nilipoenda meno ilikuwa inauma, lakini baada ya vichuma kubebwa ilinyamaza.
Now, nataka kusema hivi, Mungu anaaddress watu wake kwa staili nyingi, na vile wewe unavyoongea na vile Mungu anavyokushughulikia sio vile atakavyonishughulikia. Vile Mungu atakavyokuinua sio vile atakavyoniinua. Jinsi vile Mungu atakavyokubariki sio vile atakavyonibariki. Mungu anaweza nibariki na afya, nawe Mungu akupe kibali cha mapato. Hatutakuwa sisi pamoja, lakini tutasimama mbele za Bwana kusema sisi sote ni wabarikiwa. Haijalishi ni fedha nilizo nazo, haijalishi ni afya niliyo nayo, bali mimi nasimama na nenda kusema mimi ni mbarikiwa. Biblia inafika kwa mahali inasema kuna mtu alitamani Yesu akamshughulikie, yeye akatafuta jinsi vile atakavyofikia Yesu, lakini Biblia inasema wakati alipofika kwa Yesu alimwambia Yesu, Yesu, nimefika mbele zako, lakini ombi langu ni moja, mtoto wangu ako katika kitanda cha kufa. Yesu alipomwangalia, Yesu alijaribu kufikiria niandamane na wewe tuende tuone mtoto, lakini katika macho ya yule aliona huyu pengine hanikaribishi kwake, shida katika nyumba yake pengine haitaniruhusu, pengine mahali anapokaa ni mahali duni sana, mimi Yesu nikiingia, umati ukinifata italeta shida. Yesu akasema, ninataka kukuponyeshea mtoto, lakini siendi kwake kwa neno. Nenda, mtoto wako atapona. Nataka kukupa moyo wewe ulio hapa, usingoje kushuka kwa Bwana. Nena na neno la Bwana, yale tatizo, yale shida, yale upungufu nilio nao, kwa neno la Jehova ninaenda kuinuliwa. Sitaki tuende na Yesu, lakini yeye akisema kule ambako ninaenda nitapata amani. Wakina Petro wameng'ang'ana usiku kucha wakitafuta samaki hakuna, lakini wanapomfikia Yesu, Yesu anasema tu wekeni nyavu ndani. Kwa neno la Bwana nataka kukutangazia wewe ulioko hapa, usingoje Jehova aende nawe, enda na neno la Bwana. Kwa neno la Bwana ukapokee neema, kwa neno la Jehova ukapate baraka, kwa neno la Jehova ukapate uponyaji, ukainuliwe kwa neno la Bwana. Church, sio wote tutapona kwa neno. Hiyo ilikuwa ni neema ya kina Petro na nyavu zao, neema ya kina ya mama na mtoto wake. Lakini mwingine akaja kwake Yesu akamwambia, Jehova, angalia vile nimeumia, aibu zimenifuata, hata kuja mbele zako nimeaibika ndani ya watu, pengine sina heshima, ninanuka vibaya, lakini Jehova, mimi ninapofika kwako, hata sitaki tuongee, niguze tu upindo wa nguo yako, Jehova, itakuwa imeniponyesha. Na Yesu akisimama pale anauliza watu, mtu ameniguza? Watu wanamwambia umati ni mingi Jehova. Yesu, tutatambuaje? Lakini nataka kukutia moyo wewe ulio hapa, sio lazima ujitangaze mbele za watu nimekosa, sio lazima useme niliiba, sio lazima ukiri mbele za watu. Kwa neno la Bwana nenda polepole, nenda ukaguze upindo wa Jehova, hii shida ya aibu itakuondokea. Hatutapona sisi sote kwa sababu ya imani. Sio kwa neno sisi tutapona, sio kwa kuguza nguo ya Jehova ndio tutapona. Mwingine alifika mbele zake wakamwambia, Jehova, hajaiona kwa tangu kuzaliwa, anabebwa anawekwa kando ya barabara, yeye analia tu apate uponyaji. Jehova, tenda kitu tuone akipona. Lakini this one now ilikuwa sasa kuconfront Mungu. Yesu akasema nao, hapa nilipo situmi neno, Niliko singoji aguze nguo. Huyu ninaweza mguza namna gani? Yesu alisema, alitema mate ndani ya vumbi, akazungusha kukusanya tope, akapaka kwa macho. Alipompaka kwa macho, akamwambia, kimbia katika birika ukaoshe uso. Utakapokuwa umeosha uso utaona. Yeye alipokuwa sasa anakimbia barabarani, macho imekuwa chungu, anatafuta maji ndiposa akaoshe uso wake. Katika barabara analia, ni uchungu ama ni kukua na Jehova? Ndivyo tulivyo ndani ya kanisa. Unauliza ni uchungu ama ni kuwa ndani ya kanisa? Ni kuomboleza ama ni kuhubiriwa ndani ya kanisa? Hivi vitu vyote vyaja, lakini Biblia inasema alipofika katika birika akafuweka maji na akaona. Shida yake ni kuona na akaona. Nataka kukutia nguvu wewe uliyeko kanisa, tafuta katika sehemu zote tatu, kama sio kwa neno wewe upone. Mwambie Jehova, nimejaribu imani lakini nimekuja mara tena. Ewe wacha niguze tu upindo wa nguo yako, nami Jehova nitapona. Na kama sio kupona kwa nguo na kushika upindo, leo Mungu kutana na mimi ana kwa ana. Wacha kitu kikatendeke, Jehova nikaone. Wacha hata leo kwa barabara watu waone kweli tunaona mtu wa Mungu. Hivi vitu vyote viwe sehemu katika maisha yetu kama Wakristo. Naomba tusimame.